Alikubali kupiga upofu wanawake ili nami nionekane. Ni upendo kiasi gani hata kwangu niliyestahili kuitwa adui. Ni upendo kiasi gani hata kwangu niliyestahili kuitwa adui. Kuitwa adui. Kuitwa adui. Kitu gani mimi nikupe kulipa upendo wako? Chukua ya kwangu yote, unimiliki, unitawale, nifanye mfungwa wako. Oh, oh, nifanye mfungwa wako. Oh, nifanye mfungwa wako. Hata sasa ananipenda, anivumilia kwa maovu yangu. Damu yake inaniosha, inanitakasa na kunifanya msafi. Natamani kutakaswa naye kila saa, kila dakika, maana ujio wake upo karibu. Niachane sasa na yote ya ulimwengu. Na yote ya ulimwengu. Na yote ya ulimwengu. Kitu gani mimi nikupe kulipa upendo wako? Chukua ya kwangu yote, unimiliki, unitawale, nifanye mfungwa wako. Oh, oh, nifanye mfungwa wako. Oh, oh, nifanye mfungwa wako. Njoni nyote mliochoka, mliolemewa na mizigo yenu, damu yake inatosha, inafariji, yaongeza nguvu. Tunapochoka tulitaje jina lake kwa ahadi zake aliahidi Wangu mchumbu kanitumia. Asante, asante, ila bado haitoshi. Kujua sio mwisho, maana bado zipo hatua nyingi mbele. Ni lazima nipande mlima, nifike mbali, nione uso wako. Peke yangu siwezi, peke yangu siwezi, peke yangu siwezi, nahitaji msaada wako. Niwezeshe, nipe nguvu, nisaidie, nipigishe hatua mbele. Niwezeshe, nipe nguvu, nisaidie, nipigishe hatua mbele. Peke yangu siwezi, peke yangu siwezi, peke yangu siwezi, nahitaji msaada wako. Paulo alikuwa ni mjumbe, ila na yeye mwanzo alisema kama mimi, ole kwangu mimi nitakapotenda jambo jema, jambo baya unitangulia mbele. Ila baadaye alipiga hatua akasema, sio Paulo aishie, bali ni Kristo aishie ndani yangu. Mimi nimekufa, ni Kristo anayeishi, na mimi Bwana, kama vile Paulo, peke yangu siwezi, nahitaji msaada wako. Hakushinda kwa nguvu zake, ila kwa nguvu zako, nami nitashinda kwa hizo. Niwezeshe, nipe nguvu, nisaidie, nipigishe hatua mbele. Niwezeshe, nipe nguvu, nisaidie, nipigishe hatua mbele. Peke yangu siwezi, peke yangu siwezi, peke yangu siwezi, nahitaji msaada wako. Kwa Kristo, Ukristo ni vita, ni pambano, ni kulia na kuumia. Paulo pia alipiga vita na mwishowe akaupata ushindi. Hatupambani kwa nguvu zetu, ila ni lazima pambane kujitoa kikamilifu kwa Bwana Yesu atufanye atakavyo, tujipakue kwake yeye. Niwezeshe, nipe nguvu, nisaidie, nipigishe hatua mbele. Niwezeshe, nipe nguvu, nisaidie, nipigishe hatua mbele. Peke yangu Nirudishe kwa neema zako, kama mtoto kwenye mafunzo ya kutembea ainuliwavyo na mama yake. Natamani nami kusikia sauti yako ya upole ikiniinua.
Maana lengo langu nikupendeze, lengo langu nifanane nawe, lengo langu nikuishie, maisha yangu yawe nuru. Maana lengo langu nikupendeze, lengo langu nifanane nawe, lengo langu nikuishie, maisha yangu yawe nuru.
Duniani hapa niishipo, zipo sauti nyingi za kunishawishi, zatowesha amani yangu na kuniweka mbali na uso wako. Furaha yangu ya wokovu inatoweka, Baba, na kutenda dhambi.
Ila lengo langu si kwenda mbali nawe, lengo langu niwe karibu yako, lengo langu nikuishie, nisaidie Bwana Yesu.
Ipo sauti moja ya kipekee iliyojawa upendo, amani na furaha. Sauti hiyo ya upole iliyojawa na wingi wa rehema. Siku moja ilimwita Lazaro kaburini, akafufuka. Sauti hiyo itapo, amani, furaha na upendo vyarejea.
Lengo langu sauti hiyo idumu ndani yangu milele. Lengo langu nitembee nayo hata kifoni nisikie.
Jeshi maelfu, ila tazama ashindwa na mwanamke. Delila kamkata nywele, kamtoboa macho, kamfanya kipofu. Mtumishi wa Bwana anahangaika, anateseka, oni huruma. Katika mateso Samsoni akakumbuka kwa Mungu wake, akawa nafasi ya pili. Katika mateso Samsoni akakumbuka kwa Mungu wake anaweza kusamehe. Katika mateso Samsoni akakumbuka kwa Mungu wake ni Mungu mkombozi. Akamwendea Bwana akilia sana kwa moyo mkunjufu, huku akijutia akasema,
Ewe Bwana, mara hii tena unifanye hodari, nife na adui zangu. Ewe Bwana, mara hii tena unifanye hodari, nife na adui zangu. Ewe Bwana, mara hii tena unifanye hodari, nife na adui zangu. Mungu mkombozi akasikia toka mbinguni, nywele zikaota, nguvu zikarudi. Akazitikisa zile nguzo mbili, maadui zake akawaangamiza wote. Alioua siku ya kifo chake walikuwa wengi zaidi ya uhaini.
Bwana wangu mimi mnadhiri, ila nimekutenda dhambi nikarudi nyuma. Shetani ambaye ni kama Delila amenikata nywele, kanitoboa na macho. Sina nguvu tena za kupambana. Bwana Mungu wangu nisaidie. Bwana wangu mimi mnadhiri, ila tazama ninavyoonewa na mapepo yamenitwisha mizigo ya magonjwa kwa miaka mingi. Bwana wangu mimi mnadhiri, ila tazama jinsi shetani alivyoifunga milango yote ya mafanikio yangu. Sasa nahangaika. Bwana wangu, tazama dhambi, najitahidi kuyacha, ila yanizinga upesi. Twende sote mbele zake Bwana, tukimwamini atatusaidia. Kama Samsoni atashusha jeshi lije kutuokoa, tumwambie sasa.
Ewe Bwana, mara hii tena unifanye hodari, nife na adui zangu. Ewe Bwana, mara hii tena unifanye hodari, nife na adui zangu. Ewe Bwana, mara hii tena unifanye hodari, nife na adui zangu.
Natamani sana, nikatamani sana kama ndugu Branham itembee nami.
Natamani, natamani, natamani nifanane na Yesu. Natamani, natamani, natamani
Kali sana, kali sana kushinda ulimwengu, kuyashinda majaribu, napambana kiroho na kimwili, mishale ya moto ninasongwa, kwa nguvu zangu siwezi, siwezi Bwana, nisaidie Bwana, nishike mkono, nipo baharini, mawimbi
Njia ajua mazuri yangu, tena hata ya mateso, ndani yake ipo njia.
Ndabizeye mu maboko yawe, ndakwiragije, ndakwihaye Muremyi, ntacyo nishoboje, byose ndabizeye mu maboko yawe.
Shoboza Mwami mere nka Paulo, shoboza Mwami mere nka Branham, shoboza Mwami mere nk'ababayizi bakera bose baguhimbaye. Shoboza Mwami mere nka Paulo, shoboza Mwami mere nka Branham, shoboza Mwami mere nk'ababayizi bakera bose baguhimbaye.
Sinkabigise mu maso yawe Muremyi, ariko mbe nk'umubavu umota neza Muremyi. Sinkabigise mu maso yawe Muremyi, ariko mbe nk'umubavu umota neza Muremyi. Ndakwiragije, ndakwihaye Muremyi, ntacyo nishoboje, byose ndabize